Now that is what Honorable Cecily Kariuki, not Kariuki, Cecily Mbarire, sorry for that, had to say about the president's meeting with the leaders of Mount Kenya region, political leaders, saying that she is totally disappointed by what happened, leaving 41 leaders out of that meeting. But then, what do residents have to say about this? So I bring in my colleague Daniel Kariuki in Nyeri County just to give us the sentiments of the residents of Nyeri County. Daniel Kariuki, good morning. So what are the residents saying?
Right, Brenda, it's being Tuesday. It's just hours after President Uhuru Kenyatta completed his 4-day tour here in the Mount Kenya region. And today the president is going to be heading back to State House in Nairobi after hosting a delegates meeting and several leaders from across the political divide in this region, that's the Mount Kenya region. On Friday, he met with members of the county assembly and rallied them behind the BBI. And you've heard from Cecily Mbarire, who is the nominated member of parliament, speak of the things that they expected President Uhuru Kenyatta maybe to address. And part of what President Uhuru Kenyatta addressed at length was the BBI document, as well as talking to the youths also on Sunday, where he warned them against being used in the political games that have been, or rather the back and forth that has been ongoing. It has been a very heated weekend politically, and I want to hear from the residents here in Mount Kenya region if maybe they have changed their perception concerning things that maybe the country, or rather the rest of the country, felt that Mount Kenya region was not into the BBI. Others felt like President Uhuru Kenyatta was losing ground here in Mount Kenya region. Maybe you can tell us, thank you for joining us. You are going to be telling us your name and tell us, has the president moved to calm the situation here in Mount Kenya region? Has he convinced you as a resident of Mount Kenya region concerning what has been ongoing? Tuanzie tu kwa jina lako tu tueleze.
Mimi kwa jina langu naitwa Mwangi. Na mimi nafanya kazi hapa stage. Mimi kwa maoni yangu vile mimi naona, mimi katika venye sasa pahali sasa Kenya imefika, mimi naona hatufai kubadilisha huyu rais kwa hii vita ishakuwa kali sana, ishakuwa mingi sana. Afadhali rais wetu kwanza akakae hapa. Hata hii BBI ikikosa, rais asitoke kwanza, asiondokee hii kiti. Akiondokea hii kiti huyu rais wetu, kunaweza kuwa kubaya.
Hebu tueleze tu, ninauliza kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekuwa hapa safari ya siku 4 na amezungumzia masuala ya BBI. Wengi walikuwa wanasema kwamba mkoa wa Kati haungi mkono BBI, na rais amezungumza na wengi sana kuhusiana na haya. Je, amejaribu kubadilisha hali?
Rais wetu amejaribu kubadilisha kwa ajili aje. Unajua rais wetu isipokuwa ni rais wetu, hii BBI tunafaa tuipitishie. Tukiipitisha tutaona hapo maneno mengine mzuri iko mbele. Kwa hiyo sasa ile iko sasa hii ni ya kuumiza wananchi. Afadhali tu tubadilishe, tuibadilishe hii rais wetu anasema, tuone kama kutakuwa kuzuri angalau.
Kwa hivyo amejaribu kubadilisha hali hapa katika eneo la Kati.
Rais amejaribu kabisa. Na tunamuunga, na sisi tunamuunga mkono rais. Hii katiba ibadilishwe angalau kidogo tu, angalau tuone kama tutapata mazuri mbele.
Vile vile rais ameshikilia kuwa yeye ataendelea kuwa, ama wale ambao walikuwa kwenye mkutano huo wanasema rais ataendelea kuwa kiongozi wa eneo la Kati. Hali hivyo.
Wacha kiongozi ati wakati. Tunataka sisi akae hapo akiwa rais. Asitoke hapo kwa maana akitoka akiondokea hii kiti, hii Kenya inaweza kuwa baya.
Lakini katiba inasema kuwa atakuwa pale kwa mihula miwili tu.
Hapana, tunaweza angalia katiba tuchinjane sisi wenyewe. Sasa kama jana hawa watu wanapigania kwa jukwaa wakiongea, anatoka hapo aende wapi? Acha vita. Asikubali kutoka hapo, akae hapo mpaka hii vita ikiisha, saa hiyo wakuja wapiganie. Hawa watu wanapigana hadharani. Dalili ya mvua ni nini? Si ni mawingu. Bas, sasa kama wanapigana sasa hii na wakichaguliwa, rais kwanza akakae hapo hii vita iishe.
Naam. Asante sana. Labda nilete mwingine mmoja, utatueleza tu jina lako na utueleze.
Jina yangu ni John Gichoke.
Hali imekuwa vipi?
Mimi nataka Uhuru akimaliza, yani miaka 10 ile waliagana na Ruto, amwachie Ruto maga kwa magano.
Naam, asante.
Haya, na tena ngoja, na tena tunaomba Uhuru ambie serikali yake iturudishie watu 14 kwa hii magari.
Haya, sawa, asante sana. Nazungumzia masuala ya rais na masuala ya corona. Naam, tuzungumzie tu swala la rais kuwa hapa katika eneo la kati. Wewe umefuatilia mikutano ambayo imekuwa ikiendelea hapa na rais amekuwa hapa kwa siku 4. Amejaribu kuhakikisha kuwa ameleta kwa pamoja eneo hili la Mlima Kenya. Je, kwa maoni yako ameweza kuwaleta kwa pamoja nyinyi kama wakazi wa eneo hili?
Mimi naitwa Pato, lakini mimi kwa maoni yangu ni je, rais hajaweza kutuweka pamoja sisi wote, sababu si tegemeo letu lilikuwanga ni Ruto.
Nauliza, ameweza kuwaleta kwa pamoja nyinyi katika mkutano huo?
Zi
Kwa nini wasema hajaweza?
hajaweza, sababu mara ako pande hii, ako pande ya Raila, mara anatuletea Ruto. Sasa mpaka sisi tumechanganyikiwa, unashindwa.
Nauliza kwenye mkutano aliokuwa nao kwa siku 4 hivi, ameweza kuwaleta kwa pamoja katika mikutano ambayo amekuwa akiyafanya?
Amejaribu lakini bado
Lakini unasema kuwa ameweza angalau.
at least sasa imekuwa at least sasa amejaribu.
Kwa hivyo unasema kuwa amebadilisha labda mawazo ambayo ulikuwa nayo kuhusiana na hali.
Ile mafikira ya kitambo tumejaribu, sasa imeanza kubadilisha sasa.
Naam. Asante sana. Asante sana kwa maoni yako.
Karibu.
Wa mwisho tu mmoja apate kutueleza tu concerning the visit by President Uhuru Kenyatta here at the Mount Kenya region. And the president has said that we need to unite as Mount Kenya. You need to unite as Mount Kenya region to ensure that you have brought, or rather you have actually passed the BBI so that you are going to talk about matters 2022 later on. Is that the situation, or what do you feel?
Kwa maoni yangu mimi naitwa Ndongo. Kwa maoni yangu vile rais ameongea, mimi namsupport, manake BBI ni mzuri, inatuletea mapato hapa kwa mwananchi wa kawaida, na bado mpaka ma MCA wanaleta development. Vile ile kitu ilikosekana ni watu kusomeshwa, raia hawakujua maana ya BBI, lakini vile rais amekuja hapa Sagana ameeleza kwa kinagaubaga na watu wengi wameelewa. Sasa mambo inabadilika, watu wanajua BBI ni nini. Sasa hata rais akiondoka, si tutawasha na nini watu wa Mount Kenya? Tutawashia pesa hapo mashinani. Kwa hivyo hata pale juu kama kutakuwa rais, hata kama si Mkikuyu ama ni kabila gani, sisi hatutakuwa na shida, maanake sisi pesa itakuwa hapa. Sasa ile kitu tunafaa kuangalia sana 2022, hata sio rais, ni governor. Tutafute governor mzuri ambaye anaweza fanya kazi, ndio pesa ikipewa atumie mzuri.
Kwa hivyo unasema kwamba rais amebadilisha hiyo dhana kwamba wengi walikuwa nayo hapa Mlima Kenya kwamba BBI haitakuwa ya kuwanufaisha kama Mlima Kenya.
Kwa maoni yangu ile hata haikuwa dhana, ni dhana ilikuwa inaundwa na watu fulani. Ground haikuwa hivyo. Kuna watu fulani walikuwa wanatumia na tunawajua, wanataka kundanganya na hawakuwa wanataka rais akuje hapa. Ndio hiyo dhana yao na wenye wanapelekea inakuwa ni hivyo, lakini watu wa Mount Kenya wako na rais, na rais tunampenda sana.
Asante sana. Thank you very much for mixed reaction, or for your views. It's mixed reactions there concerning the visit by President Uhuru Kenyatta here in Mount Kenya region, even as he heads back to a State House in Nairobi. That is the perception, or rather that's the view that the residents of Mount Kenya region have concerning the visit by President Uhuru Kenyatta. But for now, I'm going to be handing you back to Brenda in studio. We are going to keep on following on this to keep the viewer updated. Over to you, Brenda.
All right, Daniel Kariuki, asante sana for getting the sentiments of Nyeri residents on the president's tour and some of the political statements that have been made in that region following the four-state visit of President Uhuru Kenyatta in Sagana State Lodge in Nyeri County. Now, still on matters politics, but in the Coast region,